Sasa hapa tuna matarajio makubwa, tunakwenda kuleta mradi mkubwa sana. Imempendeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uwanja wa Tanga uboreshwe, na ni kama vile unajengwa upya almost kwa sehemu kubwa, kwa sababu na simple logic tu, ukiangalia idadi ya abiria inashuka mwaka hadi mwaka. Mwaka 2016 abiria waliokuja kwenye kiwanja hiki walikuwa 30,000. Mwaka 2019 walikuwa abiria 25,000. Mwaka 2023 ni abiria 15,000. Kwa mtaalamu wa hesabu wa kawaida, kama ni grafu inafanya nini? Inashuka. Hicho ndicho kilichomfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema ngoja tuache baadhi ya vitu vingine twende Tanga. Kaagiza watendaji serikalini, akamwagiza Mheshimiwa Waziri wetu wa Uchukuzi. Sasa tumeshaidhinishwa na kupitia waziri wetu na timu yetu ya wataalamu, sio muda mrefu tutaanza ujenzi. Tunafahamu bomba letu la mafuta la Hoima linapita hapa na wanufaika wengi wako hapa, maana yake kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo maana yake kuna Watanzania wenyewe, kuna wawekezaji, wote hao watahitaji matumizi makubwa ya uwanja huu. Tazama mkoa wa Tanga tunapozungumza, bandari ya Tanga miaka miwili nyuma tumeingiza bilioni 429. Hivyo uwezo wa bandari umeongezeka maradufu zaidi. Hata kiwango cha mzigo tuliwapangia 870,000 mwaka jana, wakaleta tani 990,000 almost. Tumeongezea lengo. Kwa hiyo unaweza kuona mizigo inavyoongezeka, ufanisi wa bandari unavyoongezeka, abiria pia kwenye airport wanaongezeka. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi nimeshaelekeza yale maagizo ya viongozi ikiwemo hili la makamu wa rais la kukamilisha port link inayounganisha kati ya bandari na reli, kama ambavyo wamekamilisha agizo la kupeleka pantoni Pangani ambao nimefurahia sana, kama ambavyo wamekamilisha agizo la kupeleka taa, wameshafunga taa 49. Tumewaagiza mkurugenzi wa bandari na meneja wa bandari hii ya Tanga waweke mkakati unaoonyesha muda wa haraka wa kulikamilisha agizo la makamu wa rais ili tuweze kuunganisha reli yetu pamoja na bandari yetu ya Tanga.